Wachokonozi.
E bwana, hii ni Wachokonozi.
Mhm.
Tunaendelea na episodi zetu bwana. Kwa hiyo tunachokonoa mambo na tunachokonoa mambo ambayo watu hawayachokonoi,
Yeah. Mm. Hawayapendi.
hawayapendi na yani hawayapendi na hawayachokonoi.
Okay.
E bwana, leo tungependa tujadili swala zima la Afrika.
Mm. Mm.
Wakati Afrika hatujavamiwa na watu kutoka nchi zingine, tuliishi sisi kama sisi.
Mm.
Sijui ilikuwa ni mwaka gani wakati Afrika wageni wanakuja kwa kutuma mawakala wao.
Mm.
Kuna wapelelezi explorers, mawakala wa aina tatu. Kuna wapelelezi explorers, lakini pia kuna wamishonari.
Mm. Mm.
Namba mbili hiyo. Namba tatu kulikuwa kuna wafanyabiashara traders wanakuja Afrika.
Mm.
Watu wengi wanaelezea kihistoria zaidi, lakini ningependa tuchambue kwa undani kifalsafa na kisaikolojia.
Mm. Mm.
Kwa nini waliamua kutuma au mawakala watatu kuja Afrika? Twende kazi.
Kwanza mimi siwaiti wale ni mawakala, wale ni wanajeshi au tunaweza tukasema wale ni majasusi.
Naam. Majasusi wala hawakuwa mawakala.
Ehe. Hawakuwa mawakala.
Kwa nini hiyo lugha itumike?
Inatumika ili kuwafanya Waafrika waendelee kuwa wapumbavu, waone kile kitu kilikuwa kitu cha kawaida, lakini ule ulikuwa uvamizi kama uvamizi mwingine.
Naam.
Wale walikuwa ni majasusi, ni wanajeshi.
Okay.
Umeona eh?
Ya, tuanze na wapelelezi.
Sasa wapelelezi, hiyo ni kawaida. Vita vyote vikifanyika duniani lazima wapelelezi watangulie, lazima lazima.
Okay. Lazima.
Huwezi kuanza vita tu unapeleka makombora, maana hujui silaha walizonazo wenzako.
Okay.
Sasa wapelelezi walikuja purposely kwanza kustadi udhaifu wa Waafrika.
Wa Waafrika.
Umeona eh?
Naam.
Kwa sababu huwezi kwenda kuvamia sehemu bila kujua madhaifu yao. Kwa hiyo cha kwanza walikuja kustadi udhaifu.
Labda na strength, yani ule uimara wetu uko kwenye nini?
Yes, uimara na sana sana naweza nikasema ni udhaifu, maana walikuwa wanajua Waafrika ni watu imara. Kwa hiyo sasa ili tuwaingie tunafanyaje? Lazima tuende na udhaifu wao.
Wapi wamelegea?
Ehe, maana hawawezi kuja kwa uimara wetu. Lazima walikuja kwa udhaifu na wakagundua udhaifu wetu psychologically, philosophically, wakagundua madhaifu ambayo Waafrika wanayo, ambayo wanayo mpaka leo.
Okay. Yes. Kwa hiyo hawa wapelelezi walipokuja
Mm.
psychological waligundua nini mpaka wakaamua?
Kwanza psychologically, moja ya vitu ambavyo waligundua kwamba Waafrika kwa asili ni binadamu wanaoweza kujikataa.
Yaani kusalitiana wao kwa wao.
Sio kusalitiana tu, kujikataa. Si unaona Mwafrika anajichubua, kule ni kujikataa,
Yeah. Anakataa asili yake.
anakataa asili yake. Unaona Mwafrika anasema yeye ana dini, kule ni kujikataa, anakataa asili yake.
Okay, anakataa asili yake. Lakini dini inawezekana
Mwafrika hana dini, sio? Umenipata?
ile imani zao za kuamini mizimu na nini nini.
Ile sio imani, ule ni uelewa.
Au ule ni uelewa wa Afrika, sio dini wala imani.
Mwafrika ana ibada, hana dini.
Okay.
Sio umenipata?
Ibada haihusiani na mambo ya dini.
Haihusiani na dini. Kuabudu sio dini. Hiyo concept sehemu wanaweka kithiolojia inaonekana kama vile ni sehemu fulani ya kwenda.
Yeah.
No. Kuabudu maana yake kuwa interconnected, yaani umeunganika na asili yako.
Na nature na asili, maana yake ukiunganika na asili una uelewa fulani,
Ehe, sasa kuabudu maana yake unaenda kutengeneza ule mshikamano uendelee.
connection. Ndio maana ya kuabudu.
Ndio maana tunasema kuabudu au matambiko, kwamba mshikamano wetu uendelee. Sio umenipata?
Okay.
Muungano wetu uendelee.
Naam.
Sio umenipata?
Ndio. Hebu tuendelee kuchambua hawa wapelelezi walichogundua.
Kwa hiyo sasa hawa wapelelezi waligundua kwamba Waafrika wana uwezo mkubwa wa kujikataa. Wakiingiziwa vitu vingine vya tofauti, Waafrika wanaweza kujikataa. Hiyo ndio ilikuwa mkakati. Kwa hiyo wakagundua na wakaleta, wakatumia procedure tofauti tofauti kuleta vitu ambavyo vitamfanya Mwafrika ajikatae.
Naam.
Cha kwanza na kingine kwamba Mwafrika ni rahisi kudanganyika, kwa sababu kwa mfumo wa Waafrika, tabaka kubwa la Waafrika walikuwa ni watu burudishwa.
Na tabaka dogo sana walikuwa ni watu ambao wanaishi kwenye upeo wa juu wa uelewa.
Okay, wachache machifu wale.
Ehe, machifu ndio wanakaa wana discuss kama hivi, umeona. Ila wengi ni watu burudishwa, hali ambayo iko mpaka leo.
Yaani tuseme waburudishwaji, mafollowers, wafuasi.
Yes, yes. Kwa hiyo Waafrika wengi ni wafuasi kwa sababu ni kazi kubwa sana kutumia akili.
Okay.
Sio kazi rahisi kutumia akili, ni kazi ngumu.
Sio kazi rahisi.
Umeona? Sasa wengi ni rahisi kufikika na wengi ni rahisi kuburudishwa. Umeona?
Naam.
Kwa hiyo wakagundua gap kwamba Waafrika wana uwezo mkubwa wa kujikataa, hawajikubali na ni wepesi kushawishika.
Naam, naam.
Wachokonozi.
Unajua mtu yote anayeishi kwenye mwili na hisia ni rahisi kumshawishi kwa chochote, lakini mtu anaishi kwenye akili utatumia nguvu kubwa sana mpaka mambo yako yaendane na uelewa wake.
Naam, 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 naam.
Kwa hiyo wakagundua baadhi ya hayo madhaifu ambayo yalikuwepo.
Kwa explorers waligundua hayo mambo au
Yes, yako mengi waliogundua. Sasa hatuwezi kuyasema yote, lakini hayo ni baadhi.
Yeah. Hebu twende sasa kwa kundi la pili.
Umeona?
Baada ya kugundua vile, kwa nini waliamua watume wa missionary?
Yeah.
No, na philosophically, psychological, wa missionary ni wakina nani?
Wamishonari ni walainishaji.
Ndio.
Umeona? Wale sio kwamba eti ni watumishi wa Mungu. Watu wengi wapuuzi wanasema watumishi wa Mungu wa missionari. Hamna missionari mtumishi wa Mungu.
Sio kweli.
Wamishonari wote ni watumishi wa taasisi zilizowatuma, sio wa Mungu.
Okay.
Umeona? Maana huyo Mungu mwenyewe anayemsema hayupo. Umeona? Kwa hiyo wale ni walainishaji.
Okay.
Baada ya kugundua kwamba mna uwezo mkubwa wa Afrika, wana uwezo mkubwa wa kujikataa, sasa wanatuma walainishaji.
Watu ambao wana ulimi mlaini.
Wale wapelelezi walikuwa wagunduzi, kazi yao ilikuwa ni kugundua, bwana hapa twende na hiki na hiki na hiki.
Okay, kugundua.
Wale bwana wanaabudu mambo yao, lakini hawayaamini, hawawezi kuyasimamia,
Okay. Yaani baadhi yao hawawezi kuyasimamia. Pengine wanayaamini lakini usimamizi.
hawawezi. Yes. Yes. Sasa wale bwana wanaweza kugeukana, tuwapelekee story ambayo itawafanya wageukane. Mshanipata? Ndio wanakuja sasa walainishaji na ajenda yao ya kwamba kuna jamaa mmoja yuko mbinguni.
Okay.
Mshanipata? Sasa ndio hapo walainishaji wanakuja, wao wanaitwa wamishonari.
Ndio.
Hakuna umishonari. Umeona bwana? Hakuna umishonari.
Umenifurahisha
Umeona bwana?
kwamba kuna jamaa mmoja.
Sasa kwa bahati nzuri hapa nyuma yako kuna hii bookshelf hapa.
Ndio.
Kwa bahati nzuri hii ni Biblia.
Ndio.
Ushalipata?
Mtazamaji, samahani kwa kucheka hivi. Hii imenitachi kihisia.
Hii ni Biblia.
Naam, naam. Naam, naam.
Umeona? Labda yule ambaye haoni nimuoneshe.
Ndio.
Wale wanajiita watu wa Mungu sidhani kama wana hii, hawana. Na hiki ni kipande, maana ilikatika.
Naam.
Umeona? Imekatika. Sasa ukisoma huku hivi, unajua wengi wanakimbilia kusoma vifungu vya Biblia. Umeona bwana? Ukisoma hapa hivi preference hii itakuonesha kila kitu walichokuwa wameplani. Sasa Biblia hii haitumiki kwa ajili ya watu wanaosali kanisani. Umenipata?
Ndio.
Biblia hii ni maalum kwa watu wanao study theology.
Okay.
Sasa mtu mmoja anasema neno takatifu la Mungu, ngoja nimuoneshe tunavyofanya. Umeona bwana? Sasa hichi ni kitabu. Mwingine anasema hiyo ni neno la Mungu. Haya, tunamuonesha tena, haya ila hapo. Sawa. Sasa Biblia hii ikatumika katika kulainisha, na most of the stories ambazo zimechukuliwa hapa ni story ambazo nyingi zimekusanywa pia kutoka Afrika, ambazo zikabadilishwa.
Okay. Lakini nilisikia ni Afrika ikiwemo Misri nadhani.
Umeona?
Misri ya kale wanasema walichukua kule.
Hakuna, ni uongo.
Ni uongo.
Sio Misri wamechukua. Haya mambo yametolewa Sudani na Ethiopia, sio Misri.
Hizi stori zote.
Hizi stori zote.
Lakini wanasema kuna India ya zamani pia wametoa stori kule India kule.
Sasa ndo tunasema hivi, kwa nini useme India? Ukisoma India ina maana unahusianisha Ethiopia, kwa sababu hapa Ethiopia na Somalia ilikuwa ni mlango wa watu kwenda huko bahari ya Hindi. Kwa hiyo Waafrika walikuwa wameshaenda huko way back ago.
Kwa ni Waafrika wale wale.
Wale Wahindi sio kwamba ni Wahindi, wale ni Waafrika. Ndio maana Wachina kwa asili ni Waafrika.
Okay.
Ukifuatilia hata sasa hivi wanafanya tafiti, wanapima DNA wa asili kubwa ya Wachina ni Afrika.
Na ni Afrika.
Waangalie hata pua.
Yeah.
Kwa hiyo Waafrika wameenda huko way back.
Yeah, way back.
Si umenipata?
Yeah.
Babu yangu mimi alikuwa mvuvi zamani huko.
Yeye alikuwa anasimulia moja ya stori zake, alisema wakiwa katika ujana walishawahi kwenda na mtumbwi ile yale yanaenda na upepo, wakajikuta wako Uarabuni,
Na yale wanasema nini, ngalawa, ngarawa.
ngalawa, wakajikuta wako Uarabuni.
Wachokonozi.